Naam, msimu wa pili episode ya 4, yani sehemu ya 4 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi Wifi Mwenye Roho Mbaya. Tulipoishia katika episode ya 3 ni pale ambapo Zamda alikuwa anajitetea kwamba mimi sijafanya kitu, lakini hili neno hakumaliza hata kulizungumza. Mafuta ambayo yalikuwa katika flampen yalitoka katika mwili wake kuanzia usoni kushuka chini. Misra ndiye ambaye alifanya haya. Siku hii aliona mwili ukivimba ghafla binvu, kwa maana yale mafuta yalikuwa ni ya moto mno. Akahisi kufa, akahisi kukata roho, akahisi kurudi kuzimu kwa Mungu Baba. Nini ambacho kimeendelea mara baada ya Misra kuyafanya haya yote? Kisa tu manyanyaso, kisa tu Zamda alimtoa yule mtoto. Misra alihitaji kukabidhiwa mtoto wake, lakini alivyomchukua alimweka pembeni na kumtazama Zamda na kuyatekeleza yale yote mashambulio yaliyokuwa kikatili sana. Msikilizaji, unaposikiliza simulizi hii hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu hapa hapa ndani ya Emotion Worlds, simulizi za sauti. Karibu na endelea kuwa nami. Zamda anaendelea kutusimulia. Anasema, mume wangu akiwa chumbani alitoka kwa haraka mno mara baada ya kusikia sauti yangu. Alifika hadi sehemu ambayo nilikuwa nimechuchumaa nikiugulia maumivu. Alinishika na kuniweka sawa huku akiuliza nini ambacho kilikuwa kimetokea. Hakukuwa na kitu ambacho nilikijibu zaidi ya kudondosha machozi. Mdomo wangu ulikuwa ukitetemeka kwa hasira, hata mwili wangu ulikuwa ukiuma mno. Maumivu ambayo nilikuwa nayapata yalizidi kipimo. Baada ya kuona mimi nimeshindwa kutoa jibu juu ya kile ambacho kinaendelea zaidi, niliangua kilio. Aligeuka na kumtazama Misra ambaye alishaacha flampen, sasa alikuwa akishika mtoto wake ambaye aliendelea kulia. Misra, kuna nini? Aliuliza kwa hasira. Kaka, mimi mwenyewe sijui ambacho kimetokea. Sijui nilikuwa zangu chumbani, ghafla nasikia sauti ya Siomara. Sasa natoka hivi ndio nakuta hapa wifi naye analia. Yaani sijui kabisa. Misra alijitetea huku akimweka mtoto wake sawa kwa kumpuliza puliza hivi. Pole, pole. Kuna nini Zamda? Mume wangu alinitazama akiwa ananiuliza vizuri. Masikini mimi. Nilitamani kujibu na kusema ukweli, lakini mwenzangu alikuwa tayari ameshaniwahi. Alikuwa tayari ameweka ngao ambayo hata kama ningesema ukweli basi ningeonekana ni mtu ambaye naongopa. Sikuwa na jinsi, nilichokifanya ni kujifanya kuzimia ili nipatiwe huduma kwa haraka. Nilijidondosha chini huku nikifungua jicho kwa kuibaiba. Sasa kaa hapa nyumbani, halafu kuwa makini na mpeleke hospitali, sawa? Shaibu alizungumza akimwambia Misra ambaye alianza kutoka kwa ajili ya kwenda kuchukua asali ili ampake mtoto wake. Kaka, unataka mimi nikae hapa? Vipi kuhusu mwanangu? Nani ambaye atamtibu? Ina maana huyo sio muhimu eh? Huoni kama ameungua moto? Huoni? Alisema Misra akijifanya kuwa na hasira mno. No. Sina maana hiyo. Ila nini kaka? Ila nini? Kwa hiyo damu yangu sio muhimu sana kuliko mke wako.
Sio muhimu sana kisa nakaa hapa kwako. Ndio. Misra aliendelea kufoka ila Shaibu alimziba mdomo kisha alimtoa nje. Alifanya hivi ili apate nafasi nzuri kunihudumia kwa kunibeba kisha anipeleke nje. Baada ya hapo angemrudia mtoto, ndio angeweza kunitoa vizuri pale nyumbani. Siku hii naweza kuihesabu kama miongoni mwa siku mbaya sana katika maisha yangu. Naweza kuihesabu kama siku ambayo nilitoa msamaha kwa Misra japokuwa amenikosea. Nakumbuka baada ya yote kutokea, mume wangu alinipeleka katika hospitali ya Muhimbili kwa kuwa alikuwa akijuana na baadhi ya wataalamu. Basi hakukuwa na shida sana katika kupatiwa matibabu. Hali yangu ilikuwa mbaya kuliko hata Shomara, kwa kuwa mimi nilikuwa nimemwagiwa mafuta tena ni ya moto, wakati yeye ilikuwa ni maji ambayo alitoa mwilini mwake. Jopo la madaktari lilihakikisha kwamba napatiwa matibabu na huduma bora na vile ambavyo inatakiwa. Ilikuwa ni huduma ambayo ilinisaidia sana kwangu, kwani nilikaa hospitali kwa wiki moja huku nikiugulia maumivu. Baada ya wiki ya kwanza kuisha, iliingia wiki ya pili ambapo nilirudi katika hali yangu ya kawaida, huku nikiona sura yangu kama mwanzoni. Hela inazungumza kwa hakika, maana sikuwa na makovu wala nini. Licha ya hela kufanya kazi, lakini pia kitendo cha kuniwahisha hospitali kilinisaidia sana. Nakumbuka Shomara naye alikuwa akitibiwa, ila haikuwa katika hospitali ya Muhimbili. Yeye ilikuwa ni moja ya hospitali ambayo inapatikana maeneo ya Mji Mwema. Kwa kuwa hakuwa na majeraha, ilitosha kabisa kumtibu. Nikiwa hospitali, mume wangu alikuwa akiondoka na kuja. Muda ambao alikuwa akiondoka, hakuna sehemu aliyokuwa akienda zaidi ya kazini kwake. Pindi yeye akiondoka, kina Mes walikuwa wanakuja pale hospitali wakiwa na vyakula kama kawaida. Hawa walitumia muda mwingi sana kunifariji na kuniweka sawa. Kwa kuwa Messi na Agi niliwachukulia kama ndugu zangu, niliamua kuambia ukweli juu ya kile ambacho kimetokea. Nilitamani kwamba hawa ndio wanaweza kunipata na kunipa mawazo mbadala kuliko hata mume wangu, kwa sababu nilishajua alikuwa na hasira sana. Hata hivyo sikutaka kueneza sumu baina yao wawili, yani yeye na ndugu yake. Kwa hiyo mimi sijaelewa nani ambaye alikumwagia mafuta usoni, aliuliza Messi huku akiwa na hasira sana. Macho yake yalikuwa yamemtoka. Ni Misra, ilikuwaje? Agi naye aliniuliza. Mikono yake aliweka kiunoni. Hata sijui nisemaje, lakini ndio hivyo tena. Hebu sema, tunataka kujua ilikuwaje, aliuliza Messi kwa kufoka mno. Sikuona sababu ya mimi kuwaficha juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Niliamua kuambia mwanzo mwisho, kuanzia tukio linaanza hadi tukio linaisha. Niliwasimulia huku nikiwa nadondosha machozi, maana maumivu ambayo nilikuwa nayapata yalikuwa nazidi mno. Nilikuwa katika nyakati ambazo ustamilivu ulinishinda. Mumeo anajua? Aliuliza Messi mara baada ya masimulizi kuisha. Hapa sijamwambia. Sikumaliza hata kuzungumza, Agi alikuja juu na kuniambia, "We Zai, Zai, abe, una akili kweli wewe? Umesahau Sofia eh? Umesahau nakuuliza. Unacheka na nyani, shauri yako." Agi rafiki yangu, mimi sijazoea shari. Sitaki kabisa maugomvi, sitaki. Acha ufara wewe. Tena nakutaka wewe. Nitakutukana hapa hapa hospitali. Acha ujinga. Messi, hebu mpigie mumewe, alafu mwambie kila kitu, au hata yeye mwenyewe atamwambia mbele yetu, aliongea Agi. Nilimwona Messi akichezea simu, nikajaribu kumwomba ili asiweze kupiga simu, lakini hakuna hata mmoja ambaye alinielewa. Kilichofuatia ilikuwa ni kumpigia simu mume wangu na kumwambia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mwanzo alianza Messi, kisha akanipatia simu nikiwa katika machozi na kitetemeshi. Nilimsimulia mume wangu mwanzo mwisho juu ya mkasa ambao umenitokea. Kwa hiyo huyu ambaye amekuwa hospitali Ni ule mpuuzi pale nyumbani? Shaibu alizungumza kwa kufoka. Ndiyo mume wangu. Pumbavu zake. Ngoja, narudi kesho. Narudi. Mume wangu tafadhali nakuomba, tafadhali usije kufanya lolote. Yule ni binadamu, huenda ni hasira tu. Labda alikuwa na hasira. Hakuna cha hasira. Hakuna cha hasira. Halafu Shimela, kama kazi hauwezi, niachie mimi. Alizungumza Messi huku akinipokonya simu. Najua nini la kufanya Messi, hata usijali. Poa, tunakuaminia, ila ukizingua utakuta hana meno yule. Nakwambia mapema kabisa. Usijali Messi, yani ondoa shaka. Vipi dokta kasemaje? Mume wangu aliuliza. Waliongea mambo mbalimbali huku nami nikiwasikiliza kwa kuwa waliweka loudspeaker, hivyo ilikuwa ni rahisi kujua ama kuelewa nini ambacho walikuwa wakizungumza. Waliongea hadi walipomaliza. Mume wangu aliahidi kwamba kesho angerudi na kupitia hospitali. Baada ya hapo tu ndio angeenda kwa Misra vizuri. Kupitia tukio hili nilijikuta najilaumu sana. Nilijiona mjinga kwa kusema kile ambacho kimetokea, maana sikutegemea kama kina Messi wangempigia simu. Sikutaka ugomvi. Nilichokuwa nahitaji ni wao kuwasimulia ili wapate kujua, lakini mambo yakawa sivyo. Basi bwana, nikawa ni mtu wa kujilaumu sana muda wote. Mawazo kwangu yakawa hayaishi, huku nikisubiria hiyo kesho ambayo sikujua ingekuwaje. Uzuri ni kwamba nilikuwa na taarifa kwamba Misra amesharuhusiwa kutoka hospitali ambako mtoto wake alilazwa kwa siku moja, lakini kwa siku zote hizo ambazo nilikuwa nimekaa hospitali hakuwahi kuja kuniona wala kunijulia hali hata siku moja. Can you imagine msikilizaji? Yaani hii haikuniumiza sana kwa sababu ni ngumu sana kumtaka mtu mwingine awe kama ambavyo mimi nilikuwa nataka, kwa kuwa nilishachukiwa na watu kama Sofia na mama yake. Yani niliona ni swala la kawaida sana. Siku iliyofuata mume wangu alikuja pale hospitali. Ilikuwa ni kwenye majira kama saa 4 hivi. Alipofika alienda kwa daktari ambako alipewa baadhi ya maelekezo, huku akiambiwa kwamba ikifika saa 10 basi ningeruhusiwa kwa kuwa nilikuwa tayari nimekaa sawa. Baada ya kutoka kwa daktari alikuja hadi katika chumba ambacho nilikuwa nimelazwa. Alinikuta katika chumba kile, huku pembeni kukiwa na kina Messi ambao walikuwa wakinipigisha story mbili tatu. Mbona mpo wenyewe? Misra uko wapi? Mume wangu aliuliza mara baada ya kutupa salamu. Misra mi nilijikuta nashindwa hata kubuni uongo kwa ajili ya kumtetea. Sema ukweli, Messi alidakia huku akinitazama kabla ya kuhamisha macho na kumtazama Shaibu, kisha aliendelea. Sikia Shemela, huyo mtu ambaye anaitwa Misra hajawahi kukanyaga hapa hospitali hata siku moja. Sijui anajivunia nini yule mwanamke. Mbona kila siku ameniambia kwamba alikuwa anakuja na mnaongozana naye huku? Thubutu yake nini hapa kama alikuwa anakuja? Nikae pale mniite mbwa. Kwa hiyo ilikuwaje? Unajua mimi bado mnanichanganya ujue. Mume wangu alisema huku akinitazama. Nikafahamu kwamba alikuwa akitaka kujua ukweli kwa mara nyingine ili kujithibitishia kwamba kweli kile ambacho alimwambia siku ya jana ni kweli au la. Nilijikuta namsimulia kwa kuwa na neno ambalo lilienda kinyume na kauli zangu za siku ya jana. Baada ya kumaliza mazungumzo, nilimuona mume wangu akishusha pumzi, akanitazama na kusema, nimekusikia mke wangu. Kumsikia pekee haitoshi, Agi alidakia. Si ndio hapo? Chukua maamuzi wewe kama mwanaume. Messi alikazia kauli. Kama hela kwenda India hana, mpatie ili akuache au akuachie ndoa yako. Akatuharibia, ukiendelea kumchekea atatuharibia kabisa, Agi alisema. Jamani, huenda alikuwa na hasira. We fara kelele. Messi, nyoko. Jamani, Mbona mnakuwa hivyo? Mimi naona alikuwa na hasira tu. Ni hasira kwa ajili ya mtoto wake, ndio maana akaamua kufanya vile. Nilisema kwa sauti ya upole, lakini nikiimani kwamba huenda ningeeleweka. Lakini kwa kuwa hakukuwa na mtu ambaye alikuwa upande wangu, sikuweza kueleweka kwa wakati huo. Mume wangu alinitazama kama mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati. Akavuta pumzi ndani na kuiachia. Mkono wake wa kulia akaupeleka hadi katika kichwa changu, kisha akasema, ndoa yangu ni muhimu sana. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba ili niishi kwa amani, basi natakiwa kumtoa Misra pale nyumbani. Mume wangu, hapana, hapana, ni mbali sana, sitaki nitangazie ubaya. We nawe utasagwa meno, kaa na huruma yako, kaa fara hivi, Messi alisema huko akigeukia upande wa mlango. Haitajalisha amekuchukia ama kukupenda, lakini ile ambalo amelifanya limepitiliza. Kama mwanaume natakiwa kuchukua hatua stahiki ambayo haitaweza kumharibu yeye wala mtoto. Kikubwa ni wewe kuwa na amani. Atahama pale nyumbani, mume wangu alisema huku akiwa amekunja ngumi na kupiga ukutani. Kukunja kwake ngumi kulienda sambamba na maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua. Aliona yupo sahihi, lakini kwa upande wangu sikuona kama alikuwa na uamuzi sahihi hata chembe, kwa maana nilihisi kama sikudhani kwamba angeendeleza vita baina yangu na Misra, kitu ambacho sikuwa na kihitaji mimi kitokee, kwa sababu lawama ama migogoro au kitu chochote kibaya kingetokea. Hivyo nilikuwa na kazi kubwa sana kumwaminisha mume wangu kwamba ndugu yake hakuwa na kasoro yoyote. Msikilizaji, jioni ilipofika tuliondoka pale hospitali, huku mimi, Messi pamoja na mume wangu tukipanda gari moja ambalo dereva alikuwa ni mume wangu na Agi alipanda katika gari lake. Safari yetu ilitufikisha nyumbani ambako tulimkuta Misra akiwa anatazama runinga. Alipotuona hata hakuwa na habari na sisi. Kiburi, jeuri vilimjaa. Aliendelea kutazama runinga pasi hata kushtuka kama kulikuwa na wageni. Wala hakutupa salamu, japo hata ile ya kinafiki tu wala haikuwepo. Mume wangu alinisogeza hadi katika sofa na kunitaka nikae, nami nilifanya hivyo. Messi pamoja na Agi walikuwa wamesimama mlangoni, kila mmoja alikuwa kihema, macho yao hayakuacha kutua kwa mwili wa Misra ambaye naye safari hii alitutazama kila mmoja kwa dharau, kisha akauliza huku akibetoa mdomo wake, "He, mbona hafla hivyo? Kwani ashapona?" Ni kama watu walikuwa wanamsubiri ajikoroge tu ili wamporomoshe mashtaka. Messi ndio alikuwa kwanza, hakutaka kulaza damu. Alimtazama kwa kumthaminisha kuanzia juu hadi chini, kisha akasema, "Kwa hiyo ulitaka kumuua mwenzio, si ndio? Nashangaa kakaa kwa raha tu, utadhani yeye ndio amejenga hapa." Agi naye alidakia, "Hii mazombi kulikoni? Mbona hii nyumba haiwahusu alafu mnaongea sijui kuropoka? Wewe mwenye wigi kama mwanamke aliyekula nauli, kuna kitu kinakuhusu mundani." Misra naye hakuwa mchache katika kujibu mashambulizi, huku akimnyoshea kidole Messi. "Misra, Misra," aliita mume wangu kwa hasira mno, jicho lilikuwa limemtoka. "Sema." Misra aliitika kwa dharau, kisha akahamisha macho yake kutoka kwa kina Messi hadi kwa kaka yake. Yaani kama dharau, utadhani ana nguvu basi. Messi aliongea kwa jazba. Si ndio hapo? Kapata mashavu makubwa utadhani mjamzito aliyekaribia kujifungua, Agi alijisemea. Ilibidi mume wangu ampotezee tu Messi ambaye tayari akili yake ilikuwa nawaza kumpa Knuckles Misra.
alikuwa na hasira maana hakuacha kuhema juu juu. Misra, mume wangu aliita kwa mara ya pili. Nini bwana? Ongea nawe na kusikia. Okay, hakuna shida, mume wangu alisema, kisha alinitazama kwa sekunde kadhaa na kurudisha macho kwa Misra, kisha akaendelea. Mimi ni kaka yako wa tumbo moja. Nimetangulia mimi kisha ukafuatia wewe. Nimeona mengi kuliko unavyodhani. Nimekuuliza sasa, hata kama jangwa hilo lipo South Africa. Sawa, ila nakuomba unisikilize sasa. Hata usiwe na kimuemue cha kujibu. Nikiwa kama kaka yako, kuna muda nahitaji kukulinda kwa hali na mali, ili usidhurike ukiwa kama ndugu yangu ama mtu wangu pekee ambaye nakupenda katika hii dunia. Natakiwa kuhakikisha kwamba ndugu yangu unakuwa na amani, unakuwa ni mtu ambaye una furaha na hakuna kitu ambacho kwako utakitaka alafu mimi nisikupe. Ndio maana hata ulipotaka kwenda India kusoma, mimi ndiye ambaye niliharamia sana. Nilitoa pesa yangu mfukoni na kukupa ama kulipia ada yote. Hiyo 9 10. Kisha mume wangu alikaa kimya hapa, akamtazama Misra kama anamsikiliza, lakini mwenzake ndio kwanza alikuwa akichezea simu, hata hakuwa anamsikiliza kwa umakini. Kitendo hiki kilimkera sana Shaibu ambaye alimsogelea na kumpokonya simu, kisha aliipigisha ukutani. Simu haikuwa na uwezo kustahimili adhabu ambayo ilipewa, ilivunjika vipande vipande. Misra alikuja juu juu kwa kusema, "Ke? Kwa hiyo umeamua kuvunja simu yangu? Simu yangu unajua nimenunua bei gani hiyo?" Mfano wa wewe umepandisha hasira mara baada ya kuvunja simu yako, ndivyo ambavyo hata mimi nimepandisha hasira mara baada ya kuchukia, mara baada ya kujua kwamba Zamda alikuwa hospitali kwa sababu wewe ndiye ambaye ulikuwa umemwagia mafuta usoni. Ile ni simu, yaani kifaa ama kitu ambacho dukani kinauzwa kwa bei yoyote ile. Hata sasa hivi nikitaka kwenda kununua naweza kufanya hivyo, lakini huyu ni Zamda ama ni binadamu ambaye hawezi kununuliwa au spare yake inaweza kuuzwa sehemu yoyote ile katika hii dunia. Huwezi na hutakuja kumpata endapo akiwa amekufa. Mume wangu hakumaliza kuzungumza. Misra alikuja juu. Kwa hiyo umependa jinsi ambavyo mwanangu ameunguzwa na maji ya moto? Umependa si ndio? Huyo unayemuita mke wako anajua nimemtoa wapi mwanangu? Anajua huyo au unasema tu? Misra alianza kilio. Kilikuwa ni kilio ambacho kiliambatana na kauli za kuonewa huruma, kunyanyaswa na kutamani alafu kungekuwa na ndugu zake ili aweze kuishi kwa amani. Nateseka kisa mwanangu. Kuna muda natamani hata mama na baba wangekuwepo kuliko mateso haya. Mkeo anafanya makosa lakini hajawahi kumwambia lolote. Wiki iliyoisha ametoka kunisingizia kwamba anaingiza wanaume humu ndani. Umekuja hata bila kuuliza, umeanza kunigomea. Umenigomea kwa mtoto kama mtoto mdogo vile. Na nilikuangalia tu. Haya, nikasema yale yamepita, lakini anamchoma na maji ya moto mtoto wangu. Alafu bado unataka nimwache. Bado unataka nimwache. Aku, labda sio Misra mimi. Au nahisi huyo mtoto nimemuokota, si ndio? Maswali ya Misra yalinifanya niwe mnyonge. Niliamua kujishusha mbele ya mume wangu kipenzi. Niliamua kujishusha kwa Misra kwa maana sikutaka kauli kama zile zipate kuendelea kamwe. Messi, haya mambo mmeyataka. Sikutaka kusema lolote kwa mume wangu kwa sababu nilishajua ingetokea hali kama hii, hata kama, ila sio kwa Misra. Huyu mwanamke ni mshenzi, tena Kazumar amhamishe kabisa. Agi alisema. Agi, huyu sio Kazumar, Messi aliongea. Atajua mwenyewe, ila kikubwa huyu ni wa kuhama tu. Kwanza unakaaje na wifi mkubwa hivi? Mawifi ndio wanaoongoza kuharibu ndoa hawa. Kama hajaolewa aende akapange huko mtaani ila ajitafutie hela yeye mwenyewe, na kama ameolewa aende kwake, sio anakuja hapa. Huyu sio mtoto mdogo kwamba yupo kwa ajili ya kusoma ama ametoka likizo.
Ndio likizo amekuja kwa kaka alafu arudi tena nyumbani kwao. Huyu ni mwanamke mtu mzima ambaye akisikia chaga zinalia anatega sikio ili kujua umeweka mtindo gani. Sasa kuna haja ya kuwa na mtu kama huyo ndani? Kama hawezi kukaa hapa aondoke, sio kujifanya mjuaji. Agi alizungumza huku akiwa na hema sana, jasho halikuacha kumtoka. Kwa kweli mimi ndio nilikuwa nashangaa, unakuwaje na wifi mkubwa hivi? Anajua kila chochoro, ana wivu na gubu. Usikute ni malaya, anajiuza lakini hatujui. Messi alishindilia kauli yake. Marumbano ya kila mmoja akitetea upande wake yalikuwa mahala pale. Agi na Messi hawakuacha kushusha maneno ya kejeli na dharau kwa Misra, huku muda mwingine wakimtukana. Kibaya zaidi ni kwamba hakukuwa na tusi ambalo walikuwa kilichagua. Lile ambalo liliwajia katika mdomo yao, basi hawakuacha kulitoa. Kwao kuzimiliki hasira na kuziongoza hawakuweza kabisa. Baada ya marumbano ya muda mrefu, mume wangu alifika, yani alifikia mwafaka marumbano yale. Kauli ya kishujaa ambayo ilitolewa na mwanaume yule mwenye ndevu zilizochechemaa, komwe dogo la kuficha mambo ya kiasi, pamoja na midomo mizuri ya kupata denda, alisema, nimeamua maamuzi haya kwa akili yangu. Misra, naomba utoke kwangu. Periodly. Mume wangu, kwa nini unakwenda mbali hivyo? Huenda alikuwa na hasira, nilisema nikiwa kama kumtetea hivi Misra. Nawe usijifanye mwenda wazimu. Messi aliniponda. Messi, hii ni familia yangu, nilisema huku nikimtazama Misra ambaye hakutaka mambo mengi wala kusikiliza kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Aliamua kunyanyuka na kwenda chumbani kwake ambako hakuchelewa sana. Alitoka na begi pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa amemshika mkono. Alipofika sebuleni alinitazama kuanzia juu hadi chini kisha akasonya. Akasema, naondoka, lakini lazima nile sahani pamoja na wewe. Alininyoshia kidole na kumtazama kaka yake, akaendelea, halafu we mwanaume ambaye umesimama hapo na ndevu zako tadhani Alshababi. Alikaa kimya huku akimtazama kaka yake ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Akaendelea, mimi ni Misra, sijawahi kuwa mjinga hata siku moja katika maisha yangu kama ambavyo wewe unadhani. Mimi nina akili zangu tena timamu haswa. Sasa basi, kuanzia leo sitaki unijue. Mimi sio ndugu yako, hata nikifa usinizike. Misra, mbona unaenda mbali hivyo? Kwa nini lakini? Niliongea huku nikiwa na wasiwasi mno. Nilishindwa kustahimili kulia kwa kweli. Nilidondosha machozi. Sikupenda niwe kikwazo cha familia ile kubomoka. Niliona nimemkosea sana Misra. Niliona nimeenda kinyume na kila kitu katika dunia hii. Niliamua kwenda kumshika Misra mkono ili asiondoke, lakini hakutaka kunielewa. Misra alikuwa amedhamiria kuifanya au kufanya kile kitendo ambacho amekikusudia, kwa maana alinitemea mate usoni na kusema, usitake nikae hapa ili uniwekee sumu kwenye chakula ili nife kabisa. Naomba niondoke. Ila wewe ambaye umesimama hapo na msurupwete wako, hata kama ukiniona nimedondoka barabarani usinipe msaada. Si unaringia mali, nyumba na magari, unadhani kwamba haviishi hivi? Unadhani kwamba vinadumu milele? Dunia ambayo wewe unaishi na kujiringia ipo na watu kama sisi. Uliza wanaume wenzako, kati ya mke na ndugu, yupi bora? Jibu utakalolipata, naomba usinitafute tena katika ulimwengu huu. Yaani kuanzia leo hesabu kwamba nimekufa. Mbwa. Misra alisema, kisha alimshika mwanawe na kuondoka pale nyumbani. Nenda kijuso mkubwa, umejaa roho mbaya, utadhani huna mtoto mbwa. Messi aliongea kwa hasira huku akimtazama Misra ambaye alikuwa akitokomea katika geti. Ingawa kwa wenzangu waliona kwamba ulikuwa ni wakati mzuri, maana ndoa yangu ingekuwa na amani, lakini kwa upande wangu nilikuwa natazama kwa jicho la pili.
Nilikuwa naona kama ndoa yangu imeingia nuksi, inaingia balaa, kitu ambacho sikutaka kabisa kitokee. Nilikuwa katika wakati mgumu mno. Mume wangu, tafadhali mrudishe Misra basi, nilisema huku nikiwa nimepiga magoti mbele ya mume wangu. Achana naye, mwache aende, maisha kamnyoshe huko, ndio atakumbuka kurudi hapa akiwa amenyoka. Hapana Shaibu, kumbuka kwamba ile ni damu yako, ni damu yako ile. Mwache, nimesema. Yeye hana adabu, anajivunia kwamba mimi ni kaka yake. Huko nje kuna wajinga kama wa aina ile ya kwake. Acha dunia itamfunza, na huko anakokwenda ndiko atakutana na wajinga zaidi yake. Mwache dunia na walimwengu wamfundishe mpuzi ule, mume wangu alisema kwa jazba sana. Basi hata Shiomara na kuomba umrudishe, na kuomba hata yule, fanya hivyo mume wangu. Alafu Zamda, kipi kigeni kwako hapa? Wapi ambapo wewe umefurahi kupitia yule mwanamke? Nashangaa, yani maskini hawezi kubishana na mwenye hela. Mwache ondoke, atarudi mwenyewe. Iwe akiwa mzima au maiti, atakuwa hapa nakwambia. Messi akazungumza. Nilijikuta nadondosha machozi. Nilijikuta naumia na kutamani halafu miongoni mwa watu wale apatikane hata mmoja ambaye angenielewa, lakini wote walikuwa na msimamo mmoja. Kila mmoja aliona kwamba maamuzi ambayo yamechukuliwa na Misra yapo vizuri na hakuna ambaye alikuwa tayari kuungana na mimi katika kumrudisha pale nyumbani. Nikawa katika mawazo sana. Mara baada ya kuingia usiku, sikuona mbadala wa kutatua kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi ya mimi kujishusha na kuwa boya. Kwanza niliongea na mume wangu kuhusu ratiba zake, na kumbuka aliniambia siku itakayofuata ataondoka na kwenda kulala Mtwara, kwa kuwa alikuja tu kwa ajili ya kufanya lile tukio la kumtoa Misra. Kwa hiyo bado kazi zilikuwepo. Kuhusu lini angerudi Dar es Salaam, aliniambia kwamba huenda hata wiki moja ingepita au mbili. Nikaona huu ndio ulikuwa mwanya mzuri wa kwenda kumtafuta Misra maeneo mbalimbali ya jiji, hata kama nilikuwa sina uzoefu, ila niliona nitaweza kufanikiwa katika hili. Nilihitaji kumtafuta kwa lengo la kuzungumza naye kiundani zaidi. Baada ya hapo, kama angenielewa basi arudi pale nyumbani tuendelee na maisha ya kawaida. Asubuhi ilipopambazuka, nilimwambia mume wangu ambaye aliondoka kwenda kwake, huku akinisisitiza kwamba niwe makini sana pale nyumbani, hata kusikia kwamba Misra aliwahi kufika kwa namna yoyote ile. Kishingo upande nilimkubalia, lakini nyuma yake sikuwa na ukweli wowote. Nami nilihitaji kutimiza lengo langu tu kwa namna yoyote ile, kwa hela ama kwa bure, basi lazima ningempata Misra. Kwa kuwa nilikuwa na picha zake, niliingia mtaani. Nilianza kumtafuta kwa mashoga zake ambako alikuwa akinipitisha katika kipindi ambacho tulikuwa marafiki, lakini hakukuwa na hata rafiki yake mmoja ambaye alikuwa akifahamu wapi alikuwa anakaa. Sijui kama walikuwa wamemficha ama la, ila wote hawa walinigomea na kusema ukweli. Siku ya kwanza ikapita bila ya kumpata. Siku ya pili nayo ilipita hivyo hivyo. Nilimtafuta lakini sikumpata. Ikafika siku ya tatu, nilijiambia kwamba kama sitampata katika siku hii ingekuwa ndio basi, isingejishughulisha tena kumpata. Wanasema unapokata tamaa ndipo ambapo unapokaribia kufanikiwa. Siku hii nilipigiwa simu na dereva taxi mmoja hivi ambaye kuna siku aliwahi kunipakiza na alikuwa kama mtu wa Misra. Alikuwa na namba yangu pia. Kuna nini taxi? Nilimuuliza. Nasikia unamtafuta Misra. Ndiyo. Najua wapi yupo. We, unasema kweli? Yupo wapi? Nawe upo wapi sasa hivi? Nipo kwangu. Okay, poa. Nakuja. Andaa hela ya kwenda na kurudi. Sawa? Jamani, ondoa shaka na kusubiri, nilisema, kisha naye akakata simu. Dakika 40 mbele alikuwa tayari ameshafika pale nyumbani huku akiwa na gari yake. Nami nilikuwa tayari nimeshajiandaa. Sikutaka mambo mengi zaidi ya kutoka nje. Kilichofuatia kilikuwa ni kuondoka pale nyumbani kuelekea mahali ambapo Misra alikuwepo. Mapenzi yangu kwa mume wangu na ndoa yangu kwa ujumla ndio ambayo alikuwa ananifanya hadi nimtafute kwa lengo likiwa ni kudumisha amani baina yangu au wawili ambao ilifika hatua hadi mmoja anamtolea mwenzie maneno ya mwisho, maneno ambayo yalikuwa yanakatisha tamaa sana. Tukiwa katika gari, stori za hapa na pale hazikutupita mbali. Kama unavyojua tena watu ambao mna mazoea japo sio sana, lakini lazima tuzungumze ili msisononeke au msinune midomo, msivunde midomo. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwetu sisi, yani mimi na yule dereva taxi. Samahani, eti unaitwa nani? Nilimuuliza dereva taxi. Kwani hulijui jina langu? Ndiyo, nimekusevu taxi. I say, naitwa Ramadhan. Oh, una jina zuri. Basi ngoja nibadilishe hapa. Ramadhan, Ramadhan taxi. Hapana, usibadilishe. Au kama ukibadilisha basi weka Ramadhan taxi ili iwe rahisi kunijua. Kwa nini? Napenda watu wanijue kupitia kazi yangu. Hii ndiyo kazi yangu ambayo inanipa heshima mjini, hela, lakini pia nasomesha watoto. Unaipenda eh? Sana. Ndio maana napenda watu wanifahamu kama Ramadhan Mataxi au taxi. Kwa nini sasa? Ni utambulisho tu. Kila mmoja ana utambulisho wake. Na ili ufanikiwe basi ruhusu kazi yako ikutambulishe na si wewe mwenyewe. Watu wanafuata kazi yako ila sio wewe. Kama vile ambavyo wasanii wanajulikana kupitia kazi zao, basi hata mimi napenda hivyo. Si unaona yule Emmanuel Chilimo wa Emotion Worlds, watu wengi wanamtambua kupitia sauti yake na simulizi zake zilivyo tamu. Na ndio maana hata kwenye taksi yangu huwa nasikiliza simulizi zake. Nimesha subscribe. Wewe je, umesubscribe? Ndiyo, nimesha subscribe kwenye simu yangu, si hivi? Kwa hiyo unamaanisha kwamba hakuna umuhimu wa mimi kufahamiana na wewe kiasili, yani jina? Ndiyo, yani kama unafanya kazi yote ile, iwe kuuza mandazi, kusuka ama kujenga au hata kushona nguo, bora watu wakuite muuza mandazi kuliko jina lako halisi. Ukiruhusu watu kufahamu kwa jina lako halisi, basi watajenga mazoea na wewe. Wanapoweka mazoea na wewe, watakudharau, ila huwezi kuta mtu ambaye hakujui anakudharau. Ila mtu akikufahamu lazima akudharau. Ramadhan alifafanua. Wakati anafafanua, macho yangu yalidondoka upande wa pili katika hostel za wanafunzi wa vyuo. Niliona kukiwa na gari nyingi sana zikiwa zimesimama. Nikatazama zile gari. Niligundua kwamba kijana wa kawaida hawezi kusimamisha gari katika eneo lile. Hivyo huenda kuna mtu ambaye alikuwa na gari na madoni au wazee. Unaangalia nini sasa hayo magari? Ramadhan alinirudisha katika hali yangu ya kawaida. Hata sijui kwa nini ese, ila nimejikuta tu. Unajua ni kwa nini? Sijawaza, labda uniambie ni kwa nini. Kwa sababu unawaza kwamba huenda waliosimamisha hizo gari ni wazee, sio vijana. Mungu wangu. Umejuaje kwamba nilikuwa nawaza hilo? Nilimuuliza. Ramadhan aliangua kicheko cha dhihaka, kisha akanitazama kwa sekunde kadhaa na kurudisha tena umakini katika usukani wake na kusema, wanasema hakuna kipya chini ya jua. Sijui kama unaungana na watu wa aina hii. Sio sana. Hata hivyo sijafanya tafiti, kwa hiyo niko katikati. Jibu ni ndio. Sasa iko hivi. Alikaa kimya na kukata kona, kisha alipopata nafasi nzuri ya kuzungumza aliendelea. Miaka 2005 hadi 2015 kulikuwa na watu wanaitwa mafataki. Hawa walikuwa wanakaa katika shule za msingi na sekondari. Anatafuta mabinti na kuwarubuni, na walikuwa na gari kama hizi. Sijui kama utakuwa unakumbuka vizuri. Umenikumbusha mbali sana. Alafu ilikuwa ni mdoli, sijui katuni vile. Ndio, yule alikuwa ni katuni ambaye amechorwa ili kuwakilisha hali halisi ambayo ipo katika jamii yetu.
Kwa hiyo baada ya watu kupaza sauti kuhusiana na ile hali, unajua Fataki alifanyaje? Hapana, sijui. Walihamisha kambi. Waliona sasa wanatakiwa kubadilisha jina kutoka Fataki hadi kuwa sponsor maarufu kama Danga, na wakahama kabisa. Wapo mavioni wanasambaza ukimwi kila kukicha. Jamani, ina maana unataka kuniambia kwamba hawa masponsa ndio wale wale akina Fataki? Kwani utofauti wao upo wapi unavyodhani? Sawa, hao masponsa wana hela, ila Fataki sidhani kama alikuwa na hela. Fataki ni mtu muongo muongo tu, kurubuni. Kwani unadhani Fataki hakuwa na hela? Alikuwa nazo. Kwa hiyo sasa hivi wamehamia kwa wanachuo na wanakula kwelikweli. Mabinti wetu wanaegemea kwa wazee wakiimani kwamba wametoka kimaisha, ila si kweli. Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba wakati sponsor amechanganywa na matusi ya mke wake nyumbani kwake, stress za kazi pamoja na mambo mengine, hana sehemu ya kupozea au kupoa zaidi kiakili zaidi kwa wanafunzi wa chuo ambaye anaweza kumpetipeti akishampa hela tu. Lakini wakati huo huo mwanafunzi wa chuo anakwenda kwa sponsor sio kwa sababu ya penzi, bali kwa kuwa ana stress za kuishiwa boom na maisha magumu ambayo amekuwa akiishi nayo. Na end of the time akitaka simu ya macho matatu basi ataambiwa atoe jicho moja, na muda mwingine wanaambiwa sawa, ukimwi upo sijakataa, ila kondomu inamaliza utamu. Kwa hiyo watafanya bila kinga. Binti anakosa vitu viwili. Kwanza anakosa heshima yake, yani heshima yake inashuka na kupungua zaidi. Pili, anajiharibia kimaisha, value yake inapotea, uthamani unapotea. Ramadhan alisema. Nilijikuta nikicheka mno, lakini kichwani mwangu kulikuwa na kitu kipya ambacho nilikuwa nimekipata. Nilifurahi kuzungumza naye, maana alionekana kama mtu ambaye alikuwa akifahamu vitu vingi kama ambavyo ilivyokuwa kwa marehemu Frank. Alikuwa ni mchambuzi mzuri sana wa kuiunganisha jana na leo yetu. Kwa kuwa safari ilikuwa na story na soga mbalimbali, basi sikujipa umakini kwamba nakwenda katika eneo gani, lakini nilijikuta nikiwa nimefikishwa katika moja ya nyumba ambayo ilikuwa imechoka hivi. Hapa wapi? Nilimuuliza. Keko. Ui, ina maana tumefika Keko? Ndio. Kwa hiyo anakaa wapi? Subiri, nakuja, alisema, kisha alichezea simu yake na kufungua mlango, aliondoka zake. Macho yangu yalibaki kumtazama jinsi ambavyo alikuwa akitembea. Alikuwa ni mwanaume ambaye hakuzidi miaka 30, ila kama ungemuona basi ungedhani amevuka hapo kutokana na kupigwa na maisha. Jua la daa lilimbadilisha Ramadhan. Nilikaa na kusubiri kama dakika 40 hivi, kisha niliona akiwa anakuja, ila nyuma yake kulikuwa na Misra ambaye alikuwa amevaa suruali iliyochanika mapajani pamoja na kitopu ama brazia ambayo iliacha wazi eneo kubwa la kitovu. Mapigo ya moyo hayakuacha kwenda mbio hadi anafika katika eneo lile. Alipofika aliruhusiwa kuingia ndani ya gari, huku Ramadhan akikaa nyuma kwa ajili ya kutusikiliza, lakini yeye ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuanzisha mazungumzo. Misra, alisema Ramadhani. Unasemaje? Misra aliitika kwa kufoka. Samahani kwanza, najua hukutegemea hiki kitu. Nani ambaye amekuambia umlete huyu fara hapa nyumbani? No, unajua, sio unajua. Nataka kumjua ni nani ambaye amekuambia umlete huyu mbwa hapa nyumbani. Mimi na huyu tumeshamalizana. Kilichobaki ni mimi kufanya mambo yangu alafu yeye afanye mambo yake. Misra alisema, kisha alitupa macho na kunitazama kuanzia juu hadi chini. Dharau zilimjaa. Alitoa ulimi wake na akapaka mate katika kiganja na kufuta usoni kwake, kisha akasema, ehe, we fara, mbwa koko usiyeisha kubweka, umefuata nini hapa? Kitendo cha kuitwa majina ya wanyama na kupakwa mate usoni kiliniuma sana, kwa kuwa nilikuwa na shida.
Sikuwa na namna zaidi ya kuwa mpole. Nilimeza funda kubwa la mate, kisha nikamtazama huku nikiwa na dosa vidole vyangu. Nilikuwa natafuta namna nzuri ya kumpoza jazba ili tupate kuzungumza vizuri, na nilipoipata nilisema, Misra, sema. Najua nimekukosea sana. Ndio hilo ambalo limekuleta? Hapana. Ila nakuomba tafadhali rudi nyumbani ili maisha ya kawaida yarudi. Na misi uwepo wako na Shiomara. Sipendelee kuona nyumba inakosa amani kwa mambo ambayo tungeweza kukaa chini na kuzungumza kisha yakaisha. Na kuomba tafadhali wifi yangu. Sikumaliza hata kuzungumza kwanza, nilipigwa kofi moja zito usoni. Pwa! Nyota ya maruani ikapita katika jicho la kushoto huku ingine ikipita katika jicho la kulia. Na hisi kuchanganyikiwa. Hisia ambazo nilikuwa nazo hazikuwa za kawaida. Unataka roho yangu, si ndio? Unataka kuniulia mwanangu kama ambavyo umemuua mume wako? Misra aliongea kwa jazba. Hakujali kama kile ambacho anakiongea pamoja na kitendo chake kinaweza leta madhara ama la. Misra, unafanya nini? Mwenzako amekuwa akikutafuta tangu juzi. Hajaja hapa kwa ubaya, Ramadhan alisema. Kelele, hakuna kitu ambacho kinanishinda katika hii dunia. Nafahamu kila kitu, halafu sioni umuhimu kukaa hapa kwenu. Yaani pale kwenu. Ukitaka ondoka wewe, halafu mimi nije. Ila sio kila mmoja kuwa pale. Nimemaliza, I'm just finished, alisema Misra, kisha alifungua mlango na kuondoka. Hamu ya kumzuia ili abakie ikaniishia. Kiherehere ambacho nilikuwa nacho nikakiweka kushoto. Niliona uhai wangu una umuhimu sana kuliko kumlazimisha mtu ambaye hakuwa tayari kuwekeza upendo kwangu. Nilimtaka Ramadhan kuja mbele kwa ajili ya kuondoa gari, lakini nilikuwa ni mtu ambaye naumia sana. Nilikuwa nateseka mno. Moyo wangu ulikuwa ukiuma kuliko hata kawaida. Kitendo ambacho kilikuwa kimetokea katika eneo lile kilinifanya nijione sina thamani katika huu ulimwengu. Kwa nini amekuwa hanipi thamani yangu? Kwa nini amekuwa akinitesa kiasi hiki? Kipi ambacho nimekifanya mimi? Kuna nini lakini? Nilizungumza huku machozi yakinidondoka. Nililia mno nikiwa ndani ya lile gari. Mrs. Shaibu, upo duniani, Ramadhan aliniambia. Kwa hiyo ndio niteseke? Ndio nipigwe na kudharauliwa kiasi hichi? Hapana. Lakini jifunze kwamba kuna watu wanachuki, hata ufanye nini wao watakuchukia tu. Vyema ukaangalie maisha yako. Nilipoona unamtafuta ile juzi nikajua kwamba labda mlipishana kauli ndogo, lakini inaonyesha kwamba Misra hana mapenzi na wewe. Ni vyema ukapambana na hali yako tu, Ramadhan akaniambia. Msikilizaji, mimi sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumkubalia, lakini ukweli ni kwamba niliumia mno. Nililia kiasi kwamba hadi mwili wangu ulipandisha joto kupita maelezo. Nakumbuka mara baada ya kurudi nyumbani nilimeza Panadol ili kuweka mwili sawa, ila nisiwe muongo, kuondoka kwa Misra pale nyumbani kuliniumiza sana. Nilitamani walau angenielewa kwa sekunde moja, kisha akarudi na kumwaga kaka yake kwa wema, halafu akafanya mambo yake kuliko vile ambavyo alikuwa ameondoka. Waliagana kishari na lolote nilihisi huenda lingetokea. Basi bwana, siku moja, siku zikiwa zinasonga, ikawa mume wangu anakwenda kazini kwake na kurudi kama ambavyo ilikuwa kawaida, nami nikawa ni mtu wa pale nyumbani. Kuna muda nilipochoka nilienda kwa kina Agi ambao walikuwa wamefungua mgahawa, ila ulikuwa ni mgahawa wa kuwauzia wanachuo wa Mwembe Mdogo pamoja na watu wengine. Huko ningepiga nao story hadi mida jioni ndio ningerudi nyumbani. Nilipokuwa nawagusia habari kuhusu Misra, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akinipa ushirikiano, hasa Mes ambaye alikuwa akiniambia. Nahisi kutapika nikisikia hilo jina. Kauli yake iliniumiza, ila ilinibidi nizoee kuhusu ile hali. Nikawa najichekesha tu, na muda mwingine Ningebadilisha mada. Muda unazungumza vizuri kwa kila mmoja wetu. Dakika zinatufunza mambo mengi katika huu ulimwengu, ingawaje inakuwa ni ngumu kulijua hilo kwa sababu tunaichukulia kila sekunde ni yetu, yaani sisi tunaimiliki. Mazoea yanatusahaulisha kwamba sisi ni watu kupatwa na matatizo kisha tunahitaji msaada. Kwa kuwa tunahema kila siku, ndio tuna imani kuwa tutahema milele na huenda hatutakufa basi kupata maradhi ya aina yoyote. Wanasema kama bado uko hai bado usimtusi ama kumsema mtu fulani kwamba sihitaji msaada wako, maana dunia ina maajabu, dunia ina majaribu ambayo hutokaa uyaweze au kuyasevu wewe mwenyewe. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwishoni, muda ambao mume wangu alikuwa amepata likizo ya wiki 2, kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kushinda sana pale nyumbani. Siku moja tulikuwa tunaangalia runinga, ilikuwa ni majira saa 10 jioni, muda ambao kipindi cha alasiri cha Azam kilikuwa kinaonyesha matukio mbalimbali. Moja tukio ambalo lilikuwa linarushwa ni mwanamke ambaye amefanyiwa upasuaji katika hospitali Muhimbili na anahitajika figo moja ili kuokoa maisha yake. Ni nani? Mbona haumuonyeshi? Mume wangu alisema huku akiwa na hamu kubwa ya kutaka kumjua ni nani ambaye hana figo. Sekunde mbele mtangazaji aliruhusu video fupi ambayo ilimuonesha Misra akiwa anaomba msaada kwa kusema, "Jamani, Watanzania wenzangu, kwa majina naitwa Misra, naomba msaada wenu. Msaada wenu utaokoa maisha yangu. Nahitaji figo ili kuokoa maisha, kurudi tena duniani. Nahitaji sana msaada wenu wa Tanzania. Bahati mbaya hata figo yangu moja ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri imeshindwa kufanya kazi. Naombeni kama kuna msamaria mwema huko basi anisaidie." Maneno haya aliongea Misra huku machozi yakiwa yanamdondoka mno. Alikuwa amelala kitandani huku akiwa amewekewa mitambo na mashine mbalimbali. Moyo wangu uliumia sana. Nilijiona ni mtu ambaye natakiwa kutoa msaada kwa namna yoyote ile bila kujali nini kilikuwa kimetokea na kwa namna gani. Basi nilimtazama mume wangu na kumwambia, "Mume wangu, naomba ruksa yako ili niokoe maisha Misra na kumfanya Shomara arudi katika hali yake ya kawaida." Nilikaa kimya na kumtazama huku nikiwa na hamu ya jibu lake ambalo ndilo lingenipa ruksa ama kuninyima ruksa kwenda kumsaidia Misra ili aweze kurudi duniani. Msikilizaji, mume wangu hakuwa tayari kamwe kwa mimi kufanya kitu kama kile. Tena alikuwa mkali na hakuacha kuja juu huku akinigomea kana kwamba kuna mtu ambaye anakwenda kumtolea ama kumpa msaada. Hakuwa anahusiana naye kidamu. Hakuna cha ruksa wala mkojo wa ruksa. Ruksa alikuwa nayo mzee Mwinyi tu. Kaa ndani, acha dunia imfundishe mjinga huyu. Shaibu alisema sana kwa hasira. Hapana mume wangu, dunia inahitaji watu wema na wabaya ili isonge mbele. Kila siku mtu mbaya anakuwa mwema kwa kusaidiwa na watu wema. Acha nimsaidie tafadhali. Nimesema kwamba sitaki kusikia lolote. Nimemaliza. Mume wangu, kwa nini unakuwa mkali? Mimi nina figo mbili na nina hakika kwamba zitakuwa zinafanya kazi. Acha nimsaidie ili aishi, hata kama kuna ubaya ambao aliyefanya juu yangu, Mungu atamsamehe tu. Nielewe Zamda, acha kujifanya kwamba una huruma. Wewe si mtume ujae. Watu hawafadhiliki. Utakuja kujutia maamuzi ambayo unayachukua. Mimi nikiwa kama mumeo, sipo tayari kwa lolote, na ole wako ufanye huo uamuzi, utanitambua. Yule ni damu yangu, lakini sitakaa nimsaidie kamwe. Mume wangu alisema, kisha aliondoka na kuelekea chumbani. Nilikuwa katika wakati mgumu sana, kwa maana moyoni mwangu haukuridhika na kile ambacho mume wangu alikizungumza. Sikuwa ni mtu wa kulipa visasi, sikuwa muumini mzuri wa chuki, bali hekali langu lilikuwa ni upendo na amani. Kusaidia wengine ndio ilikuwa dini yangu pendo katika huu ulimwengu. Moyoni nikajiambia kwamba nitahakikisha kwamba namshauri mume wangu hadi anakubali. Ulipofika muda wa chakula, tulikuwa katika meza ya chakula. Nikajipoza kwa makusudi ili aniulize na nipate sababu ya kusema. Ni kweli, naye alifanya hivyo. Kwa nini hauli chakula? Mume wangu, akili na kila kitu naona hakipo sawa. Kwa nini? Namfikiria Shomara. Namfikiria Misra ambaye amelala kitandani huku akiugulia maumivu. Hivi unadhani sisi wakula chakula kizuri wakati kuna damu yako ipo kitandani na ugulia maumivu? Kula chakula, achana na Misra. Yeye ni mjinga na kaleta ujuaji. Si alisema hapa kwamba hataki nimzike hata kama akifa barabarani? Kwa hiyo unaenda kumpa msaada kama nani? Achana naye, atajua mwenyewe. Hapana mume wangu, tafadhali nakuomba, hebu mfikirie Shomara, yule ni anko wako. Umewaza kuhusu yeye kweli babangu? Umewaza maumivu ambayo anayapata mtoto akiwa katika kitanda cha mama yake, huku akimtazama jinsi ambavyo analalamika? Sawa, ametukosea, lakini tunapaswa kurudi nyuma na kutazama mema yake kwetu. Kosa lake la leo litamfundisha kuijenga na kuiheshimu kesho yake. Nilimwambia mume wangu. Safari hii machozi yalikuwa yananitoka kisawasawa. Sikupenda kuona mtu akiteseka ili hali eneo la kumpa msaada upo, eti kwa sababu amenifanyia mabaya. Sikupenda kuona nageuka kuwa sehemu ya mijadala huko nje, kwa maana watu wangetusema sana, kwa sababu Misra alikuwa ni mtu wa pale nyumbani. Kila mmoja anafahamu kwamba Misra amezaliwa na wewe. Halafu kibaya zaidi ni kwamba alikuwa hapa kwako kwa muda mrefu. Umemsomesha na kufanya juu chini ili afanikiwe kimaisha. Ni muda sasa kumpa msaada. Watu huko nje wanatuchukuliaje sisi? Niliendelea kumshawishi mume wangu. Kama kutoa msaada basi mimi nitageuka kuwa msaada na sio wewe. Kivipi? Najua mimi nitafanyaje. Swala sio kufanyaje, ila nataka kujua utamsaidiaje. Okay, nitatangaza dau kama kuna mtu ambaye atapatikana itasaidia. Na vipi asipopatikana? Nitaenda mimi, mume wangu alisema. Kidogo hiki alichokiongea ilikuwa ni afadhali. Nilijiona na kuwa na amani sasa. Hata raha ya kula kile chakula ilinifikia. Nilimkumbatia mume wangu na kumsisitiza kuendelea kufanya wema pasi kuzingatia watu wamefanya mabaya kiasi gani. Wema unaishi kuliko hata ubaya. Wema hauozi. Kwa bahati nzuri alinielewa na kuniahidi kwamba siku ambayo itafuata basi tungeelekea hospitali ambako huko angeongea na madaktari ili kujua inakuwaje. Nakumbuka usiku huu ulikuwa ni miongoni mwa usiku mrefu mno katika maisha yangu, kwani nilifikiria mno. Usingizi ukanipotea kabisa. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa hivi. Nikawaza kuhusu Misra, nikazungumza kuhusu Shomara, nikaiwazia kesho na matokeo yake na namna ambavyo itakuwa. Sikuacha kumwomba Mungu kwamba panapo majaliwa basi aniamshe salama na tuwahi kwenda hospitali. Kwa kuwa Mungu ni mwema, anampa kila mmoja masaa 24 akiwa tu na kibali cha kuendelea kuishi duniani, basi alitupa kibali hiki pasi hata kukiweka kasoro. Tulifanikiwa kuliona jua la asubuhi kwa siku ile. Ilikuwa ni asubuhi moja iliyochangamka na kupoa sana kiasi, manyunyu upande wa mji wa Kigamboni yakiwepo. Wingu lilitanda, na kwa kuwa tulikuwa na lengo letu, wingu lile halikuweza kutuzuia. Tuliondoka nyumbani nakumbuka kwenye saa 2 hivi na kufika Muhimbili kwenye majira ya saa 4 asubuhi.
Tulipofika mume wangu alielekea kwa daktari ambako aliongea naye, na kizuri ni kwamba bado jina lake lilifanya kazi kwa haraka, hivyo walitupeleka katika chumba ambacho Misra alikuwepo. Asikwambie mtu, hizi jeuri ambazo tupo nazo zinaisha muda ambao huwa tunaumwa. Msikilizaji, naomba uninukuu hapa vizuri. Kabla hujafa hujaumbika. Majivuno, dharau, maneno ya chuki na dhihaka yanasimamishwa na uhai. Hakuna kitu kibaya katika huu ulimwengu kama maradhi. Ingawa watu wanaogopa sana kifo, ila maradhi ni mara mbili ya kifo. Ukiumwa jua umepoteza kila kitu. Ni heri kufa, maana utaenda kupumzika kuliko kulala kitandani. Hakuna kitu ambacho kinaumiza au kinazima jeuri, kiburi kama kuugua. Misra kwanza alikuwa amekonda na kunyapikanga. Alikuwa na mwili mdogo. Kwa mtu ambaye alikuwa amemuona hapo kabla, hata asingeweza kumtazama mara mbili mbili pasi kudondosha chozi. Pembeni yake kulikuwa na Shomara ambaye alikuwa analia muda wote, na pindi aliponiona alinikimbilia, kisha nilimbeba. Mama, tazama mama, alala, alia, alia, saidie. Shomara alizungumza huku machozi yakimtoka na kunionyesha mama yake alipo. Kaka, omba msaada wako. Misra alizungumza maneno haya kwa tabu sana. Tumekuja kukusaidia, hata usijali, alisema mume wangu. Wifi, mwambie kaka nahitaji saada wake, ateseka. Usijali wifi yangu, tupo hapa ili kukusaidia, kwa hiyo utakuwa sawa, nilisema, lakini machozi muda huo yalikuwa yakinidondoka. Mume wangu alitoka katika kile chumba huku akiwa na daktari. Aliniacha mle ndani. Niliona ule ndio muda mzuri wa kuzungumza na Misra. Nilimtazama na kusema, umeanza lini kuumwa? Wakati najifungua, figo moja ilikuwa tayari imeshaharibika, kwa hiyo wakaniambia kwamba niwe makini na figo ya pili. Kwa hiyo basi nilikuwa ni mtu wa pombe sana, yani hata sijui nisemeje, kumbe ilikuwa najiumiza hata muda huu ndio hivi. Ulianza kunywa kipindi gani? Maana ulitoka pale nyumbani ukiwa ni mtu wa kawaida sana. Wifi yangu. Misra aliniita pasi hata kuendelea kuzungumza. Abe, ateseka, nateseka, na kuomba ongea na kaka. Usijali, nitafanya hivyo, nilisema huku nikijaribu kufuta machozi ambayo yalikuwa yakinidondoka. Nilimtazama Shomara ambaye hakuna ambacho alikuwa akikizungumza zaidi ya mama, mama. Neno hili lilikuwa linaniumiza sana. Nilimchukulia kama mwanangu wa kumzaa, japokuwa sikubahatika kumpata mtoto. Niliumia mno. Moyoni mwangu nilitamani angalau Mungu apumzishe Misra katika maradhi yale. Nikiwa katika dimbwi la mawazo, ghafla alikuja mume wangu huku akiniita. Nilikwenda nje ili kwenda kumsikiliza nini ambacho alikuwa anataka kukiongea. Tulisogea kwa mbali kidogo, yani nje ya wodi ambayo alikuwa amelazwa Misra. Ilikuwa kama mita 50 hivi, kisha tulisimama huku nikiwa na Misra mgongoni. Kuna nini? Nilimuuliza mume wangu. Hata sijui nifanyeje. Kwa nini? Pesa ambayo wametaja ni nyingi sana. Halafu ni hadi iagizwe nje. Hapa nchini je, bado haijaidhinishwa kwa mtu kuuza figo yake. Mungu wangu, tunafanyaje sasa? Nilimuuliza. Mume wangu alishusha pumzi na kunitazama. Alionekana ni mtu ambaye amechanganyikiwa mno.
Na imani kwamba kichwa chake kiliwaka sana moto siku ile. Nawaza nikaangalia vipimo kama niko poa, basi nitatoa mimi hapa. Mume wangu, naomba niwe mimi. Hapana, hapana. Mimi ndio ndugu yangu. Acha kesho turudi tena alafu tuangalie vipimo tuone inakuwaje. Mume wangu alisema. Binafsi nilikuwa tayari kwa kile kitu. Nilikuwa tayari kwa ajili ya kumsaidia Misra ili aweze kurudi katika maisha yake ya kawaida. Kilichokuwa kinanisukuma kufanya hivi sio Misra mwenyewe, bali lile chozi ambalo lilikuwa likidondoshwa na Shiomara. Niliumia sana kila nilipokuwa namtazama, maana nilikuwa namkumbuka mama yangu. Nilikuwa naona jinsi ambavyo mama akiwa anaumwa katika utoto wetu, basi tutaumia sana. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa ananifanya nichukue maamuzi magumu ya kutaka kumsaidia Misra. Tena naweza kusema 80% za kutaka kutoa kwangu msaada kulichangiwa na huyu mtu, halafu zilizobaki zilikuwa za Misra mwenyewe. Nakumbuka siku hii tulirudi nyumbani tukiwa na Shiomara. Huko tulikula na kufanya mambo mengine kama kawaida. Usiku wa siku hii pia ulikuwa ni mrefu sana kwa mume wangu, ambaye hakuacha kuwaza kuhusu kutoa figo yake. Alikuwa akijifyonza kila wakati kama mtu aliyekula dagaa halafu afike mbele za watu awe na stiki, aigize kwamba amekula nyama. Ungeona anavyojifanya kufyonza fyonza. Usingizi ulimpitia kushoto kabisa. Usijali mume wangu, kikubwa unamfanyia ndugu yako, Mungu atakuwa na wewe, nilisema huku nikimrudisha mume wangu katika hali yake kawaida. Nawaza kuhusu majibu, nawaza hilo tu. Mume wangu, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Tena na kuomba ikifika saa 9 amka uswali, kisha unuie kama hautakuwa salama utamsaidia ndugu yako. Ila sawa, mume wangu alisema. Kama ambavyo tulikuwa tumepanga ndivyo ambavyo ilikuwa, ambapo mume wangu aliamka usiku saa 9, ambapo mji ulikuwa umetulia mno. Tangu anioe hakuwahi kuswali, lakini shida siku hii ilimrudisha kwa Mungu. Alisali kwa zaidi ya masaa 2 huku akisoma Qur'an. Ilifika hatua hadi alikuwa akilia. Kusoma kwake kuliishia kwenye majira saa 11, yaani palipopambazuka, ambapo hakuna kingine kilichofuata zaidi ya sisi kwenda hospitali. Apangalo Mungu hakuna ambaye anaweza kupangua. Vipimo vilionyesha kwamba hata mume wangu figo yake moja ipo kama boshen, yaani haifanyi kazi. Figo moja ndiyo ambayo inafanya kazi, hivyo kwa hii amefeli na hawezi kumsaidia ndugu yake. Hatuwezi, hata kama ni muhimu, ila tutahatarisha afya yako, daktari alisema huku akimtazama mume wangu ambaye alikuwa ameloa jasho. Mungu wangu, daktari, hebu rudia tena vipimo vyako. Vipimo havijawahi kudanganya. Hii ni teknolojia hali ya juu sana. Kupima kwenyewe kunatumia pesa. Basi mume wangu, naomba mimi nijaribu. Nilijikuta naropoka. Mke wangu, unataka kufanyaje? Hapana mume wangu, nakuomba nifanye hivyo. Lako ni langu. Misra ni sehemu ya maisha yangu, nilisema. Hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kunikubalia. Nilikaa katika vipimo ambapo ilikuwa ni kumuomba yule daktari, kwa kuwa sikuwa katika watu ambao wangepimwa ile siku. Kwa kuwa ile ni hospitali kubwa, lazima ufuate utaratibu maalum, ila kuna muda sheria zinapindishwa ikiwa kama haki inatafutwa kwa hali na mali. Ndicho kilichotokea. Nilifanikiwa kupima, majibu yalipotoka ilikuwa niko vizuri tu katika figo zangu zote mbili. Hivyo tulitakiwa kurudi siku ya Ijumaa pale hospitali kwa ajili ya vipimo. Tulirudi nyumbani huku tukiwa na taarifa nzuri kabisa, ila tulipofika tu nilikutana na Messi pamoja na Agi ambao walikuwa wamefura kwa hasira. Sijui ni nani ambaye aliwaambia kwamba nimeenda kupima figo na ninatakiwa kuitoa. Nao walikuwa mahala pale kwa lengo moja tu, kuniondoa ili nisitoe ile figo na sio kingine. Kwao Hawakuwa tayari kuniona naingia hospitali kumsaidia Misra. Nasikia unataka kutoa figo kwa ajili ya yule mbwa. Ushakuwa chizi, si ndio? Huna akili siku hizi, au sio? Sasa nasema hivi, hakuna kutoa figo. Full stop. Nadhani umenielewa, aliuliza Mes na kuweka msisitizo, huku akinitazama kwa hasira. Alikuwa amekasirika mno. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 4, yani episode ya 4, msimu wa pili wa simulizi Sitaki Nikuue au Wifi Mwenye Roho Mbaya. Karibu na endelea kusikiliza au kufuatilia sehemu ya 5 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi hii inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya. Lakini sijakuacha bure. Msimu huu wa Valentine, mwezi huu wa pili, nitakuletea simulizi inayoitwa Thamani ya Mapenzi. Usikose kufuatilia simulizi hii pindi itakapofika leo hii alasiri. Karibu na endelea kuwa nami kupitia Emotion Worlds simulizi za sauti. Subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Tukutane episode ya 5 ya msimu wetu mzuri kabisa, Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Karibu na endelea kuwa nami.